Inaniingia ndani ya roho. Inaweza fanya hata niende kanisani.
Otherwise huwa huendi kanisani.
Siendagi mkweo.
Kwa nini huendi kanisani ndugu yangu?
Mkweo, sio kupenda kwangu. Sio kupenda kwangu. Okay, tuseme kama sasa juzi hii weekend niulize ni kwa nini sikuenda.
Jana.
Jana sasa.
Mbona ndugu yangu?
Nilikuwa Mombasa na nilikuwa na maruiru ya Danka mkweo. Hata ukiingia kanisani ndio kuna divai kanisani, lakini ile unyiwa baada ya Injili hawezi kuja ukiwa unanuka divai tayari. Unajua ina mambo changamoto za hapa na pale ambazo napitia.
Kwa hivyo Danka ulikunywa divai.
Nilikuwa juu ya divai.
Lakini Danka kulikuwa na namna gani? Hujanipatia ripoti ya Danka kabisa. Umenyamaza kimya.
Mama, mama, mama yangu,
Umenyamazia hii ripoti ya Danka sana wewe na Chris Dabe 001 na presenter 001
mama,
D, mumenyamazia hadithi ya Danka kabisa na DJ 10.
asikwambie mtu, asikwambie mtu, asikwambie mtu. Kuna kinywaji fulani lebo jina ndio sasa EABL wameleta kinywaji fulani, ndani yake imeandikwa Song of Fire, wimbo ya moto.
Manake najua ilikuwa imeletwa kwako na EABL na Milele FM. Namuona Dickson Mpapale anacheka hapa.
Anacheka kwa mbali kwa sababu anajua wimbo ya moto ilifanyia DJ Ten nini
Tutakuwa tunayaongea baadaye hayo.
baadaye.
Nataka tuingie.